السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جل شأنه شيء عن شيء. فالله جل جلاله هو قادر على أن يخلق الخلق من العدم إلى حيز الوجود، وهو قادر على إعدامها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wamchao Allah jalla fi ula. Hadithuna fi hadha al-liqa al-mubarak sayahtawi ala asbab ziyada fi rizq. Waislamu, mazungumzo yetu ndani ya muda huu insha Allah tutazungumzia sababu ambazo ukizifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mali nyingi, au Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia riziki. Leo hii imekuwa mara nyingi mtu ana mali lakini mali yake haimtoshi. Lakini si hivyo, anafanya biashara, biashara yake haoni chochote anachokipata. Kwa hiyo haya ambayo tutayazungumza muda huu yatakuwa ni sababu ya wewe kuiona biashara yako, lakini pia ni sababu ya mali kuwa nyingi na riziki nyingine mbalimbali. Awalan ahibana fillah, jambo la kwanza atawakkulu ala Allah. Jambo la kwanza ambalo ukilifanya mali yako itakuwa nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia riziki nyingi, nako ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo la kuongezewa wewe mali yako, na kama una biashara yako Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya ukaona nini unachofanya.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema law annakum tatawakkaluna ala Allah, lau ninyi mkimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkuli, ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni riziki kama anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, ndege analala na anaondoka asubuhi hali ya kuwa ana njaa, lakini anarudi hali ya kuwa ameshiba. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote yule akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa riziki kama anavyomruzuku ndege. Kheri iliyoje! Waislamu, huku kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhakikisha ni kweli unamtegemea Allah. Wapo baadhi nnas, baadhi ya watu, ma yatawakkaluna ala Allah, hawamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana anamtegemea fulani au anategemea mganga fulani, kwa hiyo anadogesha jambo la Allah na hamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yeyote anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humtosheleza. Lakini gogoro sisi hatumtegemei sana Allah subhanahu wa ta'ala, tunajisahau kwenye kuongea, tukiwa tunaenda pengine kuswali, tunarukuu, ndipo kidogo tunaashiria ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Lakini baada khurujina, baada ya kutoka kwetu sehemu ambayo sio ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tunabadilika, hatui sawasawa wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo hii unakuta ya kuwa tunamwomba jambo Allah subhanahu wa ta'ala huku tunamdhania vibaya, tunamdhania vibaya kwa kusema ya Rabbi da'autuka falam tastajib li, Allah, mimi nimekuomba lakini mpaka sasa hivi hujanijibu. Si maombi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hivi, si kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hivi. Allah hapendi kuwa unamuomba halafu unamwambia ya Rabbi, mimi nimekuomba lakini bado hujanitekelezea ya Rabbi. Allah hapendi. Tawakkal ala Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, muamini. Wewe umemkabidhi mambo yako, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, mwachie jambo lako yeye Allah subhanahu wa ta'ala atalitekeleza. Man khalaqak, kakuumba nani? Allah. Man yarzuquk, nani anakupa riziki? Allah. Man ataka siha, nani amekupa siha yako? Nani? Allah. Wangapi ambao wanatamani kidogo wapone kidogo, lakini wapi? Wapo kitandani maisha, kwa maana miaka na miaka anaumwa, umri unaenda, yupo kitandani, ndugu zake wanatamani basi Allah amchukue huyu, amchukue, muda mrefu amekaa, lakini wapi? Huyu ni nani? Allah ana nguvu zake kuhakikisha ya kuwa Mwanadamu huyu atakaa muda mrefu anaumwa, mtegemee yeye. Kam min saqimin asha min hina ad-dahr wa kam min sahihin mata min ghairi illati. Wangapi wagonjwa wapo kitandani sasa hivi, ndugu zao wameuguza, wamechoka. Na wangapi wazima ghafla tunasikia tu ndugu yetu fulani intaqala ruhuhu ila bariha, roho yake imeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha dunia, hivi ndivyo dunia, hivi ndivyo dunia. Kwa hiyo atawakkulu, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya wewe kupata riziki. Mtume kashakwambia. Thaniyan ahibana fillah, taqwa Allah. Jambo la pili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tena haqqa tuqati, ukweli wa kumcha. Kumcha Allah ni kuhakikisha kuacha yale yote ambayo kakukataza. Kumcha Allah ni kuhakikisha kufanya yote ambayo kakuamrisha, pasi na kuwa na khiari. Mu'min anapomcha Allah subhanahu wa ta'ala anamcha kisawasawa, kwa maana anatekeleza yote alomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na anakatazika yote ambayo kamkataza Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na matashi yake kuona leo ashike hili na kesho ashike lile. La, yale amri ya Allah anayatekeleza pasi na iltifat kuangalia huku na kule. Naam. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Wama kana limu'minin wala mu'mina, haikuwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, Allah subhanahu wa ta'ala anapohukumu jambo wao kuwa na khiyari. La, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuacha makatazo na kufanya maamrisho aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuswali swala tano, basi tuswali. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza wizi, tuache. Haya ndiyo ambaye yatakupelekea katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadri unavyoweza muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Unaogopa nini? Adhaba, adhabu yake. Yauma liqa'uka birabbika jalla fi'ula, siku ya kukutana kwako na Allah jalla fi'ula. Sasa madalil, nini dalili ya kuwa ukimcha Allah, ukimwogopa Allah, riziki inakuwa nyingi au Allah anakupa mali? Nini dalili? Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi al-Qur'an, anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yeyote yule ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu atamjalia matokeo mazuri, wayarzuquhu, na atampa riziki min haythu la yahtasib, basi na kutaraji. Ulamau wanasema tawakkul na attaqwa haina maana kwamba umekaa kama wale wenye pote la kumtegemea Allah tu.
Wamekaa wanasubiri riziki ya Allah. La la ya akhi, lianna as-samaa la tamturu dhahaban. La, usikae tu, jishughulishe, jishughulishe, tafuta sababu. Takwa, kumcha Allah huku unatafuta sababu. Yarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku pasi na kutarajia. Kwa maana yuko na sababu zake, anauza karanga, anauza mayai, anabeba mizigo, anafanya hivi, bodaboda, ambaye anajitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bodaboda ambaye ameambiwa nipeleke gesti, kuna buzi langu nataka nikalichune, kuna hawara yangu. Yule bodaboda la, mimi bwana, hii pikipiki yangu bwana sio hivi. Hatusemi aulize ulize kwamba wewe unaenda wapi. La, huyu kaja na kashakwambia naenda wapi. Kumpeleka kwako inaweza kuwa sababu ya yeye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah atafungua riziki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya ni kuhakikisha ya kuwa atakupa tu riziki katika aina yote. Anaweza akapatikana mtu kidogo tu umemtoa hapa umempeleka sokoni, au umembeba umempeleka sehemu, mara amekupa zaidi na zaidi ya ile. Lakini si hivyo, hata katika biashara watu wanafanya biashara wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ghish. Anasema mchele wangu sitaki kupaka mafuta bwana, ili niwavutie watu. La, sitaki kuupakapaka mafuta watu wavutiwe, watakuja tu watu. Allah subhanahu wa ta'ala yaftah alayhi, Allah atafungua. Kwa hiyo thaniyan taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Umekatazika na maovu, umejizuia, Allah atakuja kujalia wewe utakuja kuingia katika halali. Thalithan ahibana fillah, jambo la tatu, istiqama, kuwa na msimamo. Minan nas la yu'raf istiqamatu, kuna watu ambao hawafahamiki misimamo yao, hawajulikani. Yatashakkal au yakbalu i'rab. Kuna watu hawajulikani misimamo yao, ahuwa sunni au ahuwa bid'i, ma yu'rafu istiqamatuhu, hafahamikani msimamo wake. Sasa ikiwa utakuwa na msimamo wa kujulikana kuwa wewe una msimamo gani, kama ni ahlu sunna wal jamaa, taarifu asasa, unafahamu usulu ahli sunna wal jamaa. Ena mtu anasema mimi ni katika ahli sunna wal jamaa, au mimi min as-salaf firqatu najiyah al-mansura. Hal ta'rif usul ahli sunna wal jamaa walau sit min usuli, hata misingi sita ambayo ulama wameiona ni ya umuhimu, hii ni ya muhimu mkubwa hiyo. Ala alaqal kuifahamu misingi ya ahlusunna wal jamaa dharura. Kwa nini dharura? Na dharura kwa sababu unaweza ukasikia mtu anamradi mtu wa bid'a, wewe usiojua utasema hii vurugu, kwa nini wanafanya hivi? Hujui, wewe hufahamu misingi ya ahli sunna wal jamaa.
Lakini yawezekana hujui Ahlus Sunna wal Jamaa man hum, ni akina nani? Yawezekana hujui, unafuata tu sawa, fata wenye misimamo, lakini dharura wewe kufahamu istiqama. Lazima tuwe tunajua, tuwe tuna misimamo na istiqama. Ahibana fillah, la taati illa bililm. Kuwa na msimamo hakuji isipokuwa uwe ni mwenye kujua. Jifunze ilmu yako. Waislamu, zama tulizokuwa nazo hizi ni zama za fitna, maasi yamejaa, kubezana kwa watu ni kwingi, na ilmu alhamdulillah ni nyingi. Sasa usipojifunza utakuwa hohehahe, na wallahi ukijifunza kisawasawa utapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kujifunza kwa nia iliyo ya sawa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema ni mfano wa mtu aliyokwenda kuhiji, tena hija iliyotimia. Mwenye kujifunza na kufanya ibada zama za fitna kwa hali ya usawa na akajitahidi lillah, atakuwa kama vile amehama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina. Tena muda gani? Kabla al-fath, kabla ya kufunguliwa Makka al-Mukarrama. Nyinyi mnafahamu history inavyoelezea kwamba namna gani masahaba walivyoteseka kuhama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, namna gani walivyoteseka. Alafu leo unaambiwa ukijipinda kisawasawa lillahi, kwa ajili ya Allah, utapata malipo ya kuhama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu ikiwa istiqama ni miongoni mwa sababu ya mtu kupata mali nyingi hapa duniani na riziki yake kuwa nyingi. Ushahidi katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa an law istaqamu, lau wakiwa sawa. Ulama tafsiri wanasema wa an law istaqamu ay taraku dhalala, lau wakiwa sawa wameacha upotovu. Waqala akharun, na wakasema wengine ahlu tafsir, wa an law istaqamu ala tariq, wa an law istaqamu ala alhaq, na lau wakasimamia haki, la asqainahum ma'an ghadaqa, tutawapa maji mengi sana. Maji ndio kila kitu, maji ndio kila kitu. Lakini ahlu tafsir, watu wa tafsiri wakasema la asqainahum ma'an ghadaqa, tutawapa maji mengi, kwa maana tutawapa riziki nyingi, kwa tawili ya kuwa maji yale itakuwa ni sababu ya kumea mimea, itakuwa ni sababu ya wao kutumia na kupata uhai, itakuwa ni sababu ya wao kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya maji. Na Qur'ani inaelezea kwamba tumejalia uhai ni katika nini? Katika maji. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Riziki unaipata kutokana na msimamo wako. Wa ala maana, na kwa maana nyingine, mtu yeyote ambaye hana msimamo, hajulikani msimamo wake, amin khawariji hu am min ahli sunna, yeye ni katika makhawariji au ahli sunna.
Ni khawarij, khariji, au yeye ni ahlus sunna? Ukiwa na ahlus sunna fa ni'ma ya ant, neema kubwa. Ukiwa min ahli al-khawarij fa khasaratun ant, ni khasara kubwa. Makhawarij ala rasihim Abdullah ibn Salul, makhawarij akiwa kiongozi wao Abdullah ibn Salul, munafiq zaman an-nabii sallallahu alayhi wasallam, indahum qaida, wao wana kaida yao ya kuwa onyesha utiifu kwa kiongozi, huku wewe ndio wa kwanza kumtuhumu yule kiongozi, alafu onyesha ya kuwa wewe unaamrisha mema na kukataza mabaya, lakini undani wake si hivyo. Khawarij ni firqa ambayo ina uhatari mno, kwa sababu time nyingine inaingiliana na ndugu au inaingiliana na Uislamu, kwa maana wapo ndani ya safu ya Waislamu, lakini ni makhawarij. Hawa ndio ambao walisababisha vita dhidi ya Ali ibn Abi Talib wa ummuna Aisha radhiyallahu anha katika vita vya Ghazwatu Jamal, ambavyo ni fitna, fitna ambayo alipouliwa Uthman ibn Affan na kuwa utawala ni wa Ali ibn Abi Talib sahabiyul jalil, makhawariji wao wakajitokeza kugombanisha na kusema ya kuwa Ali ibn Abi Talib amechukua utawala kabla ya kufanya mashambulizi ya kuwaua waliomuua Uthman ibn Affan. Lakini man hum, ni akina nani sasa waliomuua Uthman? Ni wao. Lakini walifanya juhudi kubwa, walitembea masafa na kumfata Ummuna Aisha, mama Aisha zaujatu Rasulillah fi Makkah, wakati akiwa ameenda kufanya umra. Wamempata na kumwambia, unajua kilichotokea, Uthman ameuawa. Mama Aisha akasema, waliomuua Uthman wamepatikana? La, hawajapatikana. Vipi, hatua gani imechukuliwa? Ali ibn Abi Talib hajachukua hatua. Huku zikawa zile chombeza, mama Aisha lazima tukalipe kisasi, na huku Ali, mama Aisha radhiallahu anha anakuja kisawasawa huko, kachukia jambo lako la kuchukua kiti halafu hujalipa kisasi kwa wale katlatu Uthman, wale ambao wamemuua Uthman ibn Affan. Ahibana fillah, lazima uwe na msimamo na kutambua itikadi hii ya huyu mtu wa vurugu, pengine mtu huyu wa maandamano, itikadi hii ya huyu ambaye anagawa msikiti, anataka tuswali na imamu huyu na wengine na imamu huyu. Hizi ni itikadi za kikhawarij. Yauma, siku hiyo, enzi za Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan kajitahidi utawala wake, miundombinu yote iko sawa, watu wana uwezo, barabara nzuri, futuhati, fumbuzi mbalimbali zilifanywa, lakini watu hawa hawakuridhia, walifanya mengi, pamoja na kwamba sio muda wetu huo, lakini katika mambo ambayo waliyafanya wakajaribu kushawishi watu kwamba Uthman ibn Affan hakuhudhuria vita kadhaa, Uthman ibn Affan hakuwepo katika Bai'atul Aqaba, Uthman ibn Affan hakuwepo kadha wa kadha, huyu hatufaifai Uthman ibn Affan, mpaka walidiriki kumtuma mtu aweze kwenda katika kabila fulani aekti kwamba yeye ni katika mmoja Wa wanajeshi wa Uthman ibn Affan, halafu akaeti na kukimbia na wale kumkamata, akakuta kuna barua inayoonekana toka kwa Uthman ibn Affan ya kuwa vita viminoga na vita time yoyote, na kabila hilo likikutwa popote pale liuliwe. Makhawarij. Nimependa kuelezea hivi kwa sababu ni watu wabaya, ndio watu wanaofarikisha, na ndio watu wenye vurugu, na ndio watu wana mambo kadha wa kadha, mpaka wakamzingira Uthman ibn Affan. Walipomzingira Uthman ibn Affan, masahaba radhiyallahu anhum wakiwemo akina Abdullah ibn Umar wanamwambia Uthman ibn Affan, hatujaidhinishwa hawa kuwaua mpaka wamejijenga hivi, mpaka wanafanya hivi, hatujaidhinishwa. Uthman anasema hapana, acheni kwanza, naogopa mimi kuja kuonekana ni mmoja ambaye nimesababisha kumwaga damu. Hawa tukiwapiga tunaweza tukaua mpaka watu ambao hawana hatia, hawajui hawa. Uthmani yuko ndani na wao wamemzingira ndani ya Masjidi Nabawi, wakaona imamu alowekwa na Uthman ibn Affan hafai, wao wakaweka imamu wao. Masahaba radhiallahu anhum wanakuja kwa Uthman, wanamuuliza ya Uthman, ewe Uthman, hawa mabwana wamefika mbali, wamweke imamu wao. Uthman akamwambia sallu tahta imamihim, swalini khalfa imamihim, nyuma ya imamu wao swalini, sije mkafarikisha nyie mkaendelea na imamu wenu, swalini. Siku ya kufa kwake, kesho yake Uthman ibn Affan akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manam, usingizini. Hakadha qala alfuqaha, wanachuoni wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytan la yatamathal bi, yeyote atakayeniona usingizini kaniona ukweli, sheitani hawezi kujifananisha na mimi. Wa in kana fihi maqal, na ikiwa bado kuna yanayozungumziwa katika hiyo riwaya, lakini maanahu sahih, maana yake ni sahihi. Alipomwona Mtume Muhammad fil manam, madha qala ar-rasul li Uthman ibn Affan? Mtume akasemaje kwa Uthman ibn Affan? Akamwambia, ya Uthman, aftir indana al-yawm, futuru leo pamoja na sisi. Aftir indana al-yawm, futuru leo pamoja na sisi. Kwa maana akafahamu mimi time yoyote naaga dunia. Akafunga na akavaa vizuri nguo zake. Ulama wanasema akavaa nguo ambayo imembana vizuri ya ndani, ili wanapomuua asiweze kuonekana onekana pengine aurata. Sahabiyul jalil, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba ambaye alikuwa anaona haya sana, sahaba ambaye wamemuonea haya malaika, sahaba ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuonea haya. Siku moja kakaa na Abu Bakr Siddiq na Umar bin Khattab. Mama Aisha anasema na mguu wa Mtume Muhammad nguo yake ilikuwa kidogo imefika magotini au aidha katika saq. Mama Aisha anamuona Mtume Muhammad na masahaba kina Abu Bakar anamuona. Falamma stadhana Uthman ibn Affan, pindi alipokuja Uthman ibn Affan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudisha nguo yake. Mama Aisha akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Uthman ibn Affan ameingia, wewe unafanya hivyo? Umar ibn Khattab, Abu Bakr as-Siddiq walikuwepo hapa, hukufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Mama Aisha, afala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, Mama Aisha, hivi mimi simuonee haya mtu ambaye malaika wanamuonea haya? Wakaingia makhawarij, akaingia wa kwanza kutaka kumuua Uthman, akamwambia ana akhu, mimi ni ndugu yako, wewe unathubutu kutaka kuniua mimi ni ndugu yako? Lakini wakati huo Abdullah ibn Umar kamfuata Uthman, anamwambia Uthman, hawa wanataka wewe ujiuzulu, je, utajiuzulu? Akasema la. Abdullah ibn Umar akamwambia, wallahi usije ukajiuzulu, ukijiuzulu tu hii ndio itakuwa sunna ya hawa watu. Angalia, hakujiuzulu na bado wanaendelea. Kiona watu kwamba hatumtaki huyo, hatumtaki, vurugu mechi, anwaa min alkhawarij, naw'un min anwa'i alkhawarij. Yule bwana akaacha kumua, akaja wa pili akamua. Kisa atawila, kisa kirefu. Mimi niko hapa, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Msimamo wako ujulikane. Kama wewe tayari umejidhatiti min ahli sunna wal jamaa, kun min ahli sunna wal jamaa, onyesha msimamo, la tubali, onyesha msimamo na mwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa rahim, mpole. Mtume alikuwa na akhlaq hamida, kwa tabia nzuri. Kwa hiyo mwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja ya sababu ya kuongezewa riziki. Tumesema ya kwanza atawakkulu ala Allah, ya pili taqwa Allah, ya tatu istiqama, msimamo. Na adilla shar'iyya dallat ala hadha, dalili zimejulisha juu ya haya kwamba ukiwa na msimamo Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia riziki nyingi. Wewe hauko hivyo, haupindipindi. Ukisimamia kitu fulani, sisi bwana tunaongoza msikiti fulani, bwana tunausimamia huu, yasikushushe maneno ya watu. Kidogo tu umesema basi bwana, haya chukueni. Una msimamo, simama sawa sawa. Wewe huwafanyii watu, unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema mmoja ya watu wa hikma, ila Allahi ashku la ila nnasi annani ara al-ardha tabqa wal akhillau tadhhab. Kwa Allah ndiko ambako anategemea, si kwa watu. Watu tunawaona wanaondoka kila siku, wanakamatwa, watu wanabebwa katika majeneza, wanapelekwa katika makaburi, watu washuka chini ya kaburi wasema bismillahi ala millati rasulillah, ila Allahi ashku la ila nnasi annani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko ambapo tunategemea. Rabi'an, ahibana fillah, jambo la nne ambalo jambo hili linakuwa miongoni mwa kuongezewa riziki. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lipi hilo? Silatu arrahim, silatu arrahim, kuunganisha udugu. Na hinama qala alulama lihadithi silati arrahim ya'nuna arrahim annasab, kuunganisha udugu hasa kwa udugu ule wa nasab. Na kila inapokuwa nasabu ipo karibu zaidi, ndipo fadhila inazidi zaidi. Ulama wanasema silatu rahm, kuunganisha udugu ni kukubwa zaidi, na kinyume chake kukata udugu ni kukubwa zaidi, kwa sababu kukata udugu Qala al-Imam adh-Dhahabi min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa makubwa. Leo hii una ndugu yako, kaka yako, ghafla tu unaamua kukata udugu na yeye. Sikutaki mimi, na kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Kwa nini unafanya hivyo? Lakini mmepishana kidogo tu, mimi si ndugu yako tena. La, hili neno mimi si ndugu yako tena, hata kama moyoni ni ndugu yako, mimi si ndugu yako tena. Tambutul adawa, linazalisha uadui, na yule anachukulia kanikataa, anaenda katika familia yake, jamani, kuanzia leo kule msiende. Anaweza kuwa kudhuruni yule, kanikataa mimi baba yenu, kwa hiyo msiende kule. Na katika aina za kukata udugu, adamu tawasul, kuto kufanya mawasiliano na ndugu yako. Mawasiliano kwa maana kumtembelea, mawasiliano kumjulia hali. Na sasa hivi asbaha alalam fi kaf, ulimwengu umekuwa katika kiganja, simu zipo. Ndugu yangu, vipi hali yako? Unaendeleaje bwana? Uko mzima salama? Watoto vipi? Wazima? Kazi tosha hii. Lakini hatuna tamaduni hiyo. Leo yapita miaka miwili mtu hajaongea na ndugu yake, na hawana ugomvi, hajaongea na ndugu yake. Hii ni katika aina ya kukata udugu. Mmefahamiana vipi? Mmejuana vipi? Ndugu yako anafahamu wewe una matatizo gani, na wewe unafahamu ndugu yako ana matatizo gani. Achana na hizi habari za kuwa yeye mbona hajanitafuta bwana. La, achana na habari hizi. Wewe jali kuunganisha udugu, jali kupata fadhila. Kuunganisha udugu kuna fadhila nyingi sana siku ya Kiyama na hapa duniani, kwa sababu siku ya Kiyama anayekata udugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna qati' arrahim, haingii peponi mtu ambaye anakata udugu, haingii peponi. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Aidha ukitoka hapa darsa, mpigie simu ndugu yangu, au la chance iko hapa hapa, unaweza kutoka nje hapo, mpigie ndugu yangu, bwana, yameisha, tulikuwa tumekosana nini, yameisha, mimi na wewe kuanzia leo nisamehe. Wanachuoni wanasema atanazul, kujishusha, inda alqudra, wakati una uwezo, huku ndiko kupata thawabu zaidi, kwa sababu una uwezo wa kuendelea na sikufanya chochote. Bali tanazul, kujishusha pale ambapo hauna uwezo, hilo ndilo baya. Lakini bado wanachuoni wanasema katika masala ya kupupia kuunganisha udugu, jishushe, jishushe, mwambie ndugu yako samehe. Na nyinyi mnafahamu a'malu salaf wa aqwaluhum, matendo ya masalaf na maneno yao ndani ya mwezi wa Shaaban. Wanasema hivi, Shaaban sisi ilikuwa imeingia au ikiingia Shaaban tunafanya kila njia kupatana na mtu aliyekosea au tulokosana, kila njia. Wa atharuhum hadha, na athari zao hizi wanasimulia Ramadhani inaingia na hawana ambaye tena na ugomvi naye. Mimi na wewe, mimi na wewe, inawezekana tumegombana ndugu zetu mpaka sasa hivi hautaki kupatana naye, na Ramadhani hii inaingia, upo radhi kuingia Ramadhani na wewe hujapatana na mtu. Na alasafu shadid, na masikitiko makubwa, na wewe unajinadi kwamba wewe mina salaf, ni katika masalaf. Hawa masalaf wanaelezea kwamba Ramadhani inaingia, Wamepatana na watu ambao wamegombana nao. Ma baluka anta wa ana, vipi mimi na wewe? Hebu hili tuchukulie kwamba kabla ya kutafuta riziki tuchukulie kwanza tupatane haraka, ili tuwe katika ahli sunna wal jamaa vizuri, na tuwe miongoni mwa atba'u as-salaf, katika wale ambao wanawafuata salafu salih ridwanullah alayhim. Waislamu, hadithi adhim, hadithi kubwa sana ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu na Abu Hurairah, hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu rizqa fi rizqi wa an yunshaa fi athari falyasil rahima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba, yeyote anayependa, an yubsata fi rizqihi, kukunjuliwa riziki yake, kupewa riziki yake. Ulama wanasema albast fi hadha alhadith albarakatu fi rizqi, kukunjuliwa riziki katika hii hadithi ni baraka ya riziki. Lianna minhum man qala la yazidu rizqi bal arrizq ma'a albaraka, sema haizidi riziki bal riziki inakuwa na baraka. Na wengine wanasema la, nakhudh kama yaqul alhadith, kwamba riziki inakuwa nyingi. Wal maana kilahuma, na maana zote mbili, albaraka wa rizq. Kwa hiyo Mtume akasema yeyote anayependa kukunjuliwa riziki, kuwa na riziki nyingi, wayunshaa fi athari, na kuwa na umri mrefu, falyasil rizq, falyasil rahima, aunganishe udugu. Yabsita lahu fi rizqi wa an yunsha lahu fi athari falyasil rahima. Kuunganisha udugu, faida ya hapa duniani, riziki yako itakuwa ni nyingi, kwa ushahidi wa hii hadithi. Na Mtume akasema si riziki tu kuwa nyingi, umri wako utakuwa mrefu. Ikhtalafa alulama fi maana wa yunshaa lahu fi athari ala aqwal. Ulama wamekhtalifiana juu ya maana ya neno wa yunshaa lahu fi athari, kwamba atarefushiwa umri wake. Maana al-awwal, maana ya kwanza, kuna walosema ya kuwa umri wake utakuwa na baraka, manake kuna umri hazina baraka. Hii maana ya kwanza. Maana ya pili, huyu bwana umri wake utakuwa na dhikrun jamil baada mautihi, kutajwa kuzuri baada ya kifo chake. Fakaannahu fi qaidi alhaya, ni kana kwamba yuko hai anatajwa vizuri. La, mashaallah, fulani tulikuwa naye bwana, fulani alikuwa mstari wa mbele, alikuwa anajitolea, tulikuwa tunasimama naye, tunasimamia kitu fulani. Wallahi yule jamaa alikuwa ni mtu mzuri sana. Huku wanasema na kule wanasema, hapa wanasema, kila mmoja anamtaja kwa mazuri. Hii ni kheri kubwa. Kwa sababu ya nini kheri kubwa?
Minan nas, katika watu ambao madaftari yao inaweza ikawa haijafungwa hata wakifa, hayajafungwa kwa maana bado anaendelea kupata kheri katika akaunti yake. Amekufa, lakini kheri zinamwendea, kheri zinamwendea, kheri zinamwendea, kheri zinamwendea. Kwa nini? Watu wanamtaja kwa wema na wanamwombea dua, aliwasaidia watu fulani, alifanya kitu fulani, alichimba kisima sehemu fulani, alifanya kadha wa kadha. Anazidi kupata thawabu, thawabu, thawabu. Daftari lake mpaka siku ya Kiyama. Ulama wanasema siku ya Kiyama atastaajabu, min aina hadha, haya ya wapi, yametokea wapi? Na yengine atajibiwa, hadha biistighfari waladika lak, haya ni yale ambayo kijana wako mwema ulimwacha alikuwa anakuombea dua, lakini akakuta mema mbalimbali. Kuna watu ambao walikuwa wakimwombea, daftari lake bado lilikuwa linaingiza kheri. Ndivyo hivyo hivyo katika shari. Na ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema iyyaka wal kalam, hakikisha unakuwa makini na maneno unayosema, kwa sababu ukileta hadithi dhaifu tu au ukileta urongo tu katika maneno yako, ukifa urongo wako unaendelea tu, unaendelea tu, unaendelea. Hii akaunti gani? Hii ni akaunti safi au chafu? Eti chafu au safi? Chafu, uongo. Ndivyo vile vile maasi, umezini sana, umeiba sana, ulowazini wanakutaja nao wanasema namkumbuka yule hawara yangu bwana, kwa kweli kipindi cha uhai wake ilikuwa hivi na hivi. Maasi, unakumbuka kwa maasi, na watu wanakutaja kwa maasi, na unaendelea kupata machafu. Falyasil rahma, anayependa kutajwa kwa uzuri akifa aunganishe udugu. Wal maana thalith, na maana ziko nyingi, lakini ya tatu ulama wanasema yatulu umru, umri wake Allah atampa utakuwa mrefu. Walqaulu alakhir, na kauli hii ya mwisho, qala alulamau huwa alarjah, ndio kauli ya nguvu, pamoja na kwamba inakusanywa na hayo yaliyotangulia. Uzuri umoumo upo, lakini kuna tafsiri nyingine, atakuwa ana usulu quwwatil jasad, atakuwa mwili wake uko vizuri, yani hauteteleki teteleki na maradhi. Kwa sababu ya nini? Ana sila, anaunganisha udugu. Kwa hiyo Allah atampa vyote na tul umru, na atamrefushia umri wake. Liannahu yaqulun alajalu ajalan, alajalu almutlaq walladhi ya'lamuhu Allah la ya'lamuhu ahadun illa Allah, walajalu almuqayyad. Allah ana uwezo kumwongezea umri, sababu Allah katika makadiri yake ni makadiri, kuna ambayo yamewekwa mutlaqa na kuna makadiri ambayo yamewekwa muqayyad. Mutlaqa lauhul mahfuz, na muqayyad mengineyo, na yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kwamba akiyafanya mwanadamu huyo Allah anamuongezea nguvu, anamuongezea umri. Ndipo ambapo ulama wanasema ni yale ambayo kayaweka mwanadamu akiunganisha udugu, anamtuma Allah subhanahu wa ta'ala malaika atil umr, umru wake uwe mrefu, min ajali al-muqayyad. Kwa hiyo ndugu zangu, silatu rahma, kuunganisha udugu ni katika vitu vya msingi sana na vya umuhimu katika ulimwengu, faida hapa duniani na kesho akhera. Akhiran ahibana fillah, ad-du'a la mwisho ambalo linasababisha Mtu kupata riziki nyingi, mali nyingi, ni kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ina mambo mengi sana. Dua inaweza ikasababisha Allah akakubadilishia kadari yako. Dua inaweza ikamdhuru mtu. Dua inaweza ikakusaidia katika jumla ya mambo. Katika hadith nayo ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ya kwamba anna rajulan ishtaka ala Ali ibn Abi Talib, bwana mmoja alishtakia kwa Ali ibn Abi Talib, wa hadha ala maana fi zamani Ali ibn Abi Talib wa huwa khalifa. Na hii ulama wametafsiri kwamba katika zama za Umar ibn Khattab, za Ali ibn Abi Talib hali ya kuwa ni khalifa. Bwana mmoja akashtakia, na huyu alikuwa ni mtumwa, ana mukataba au alkitaba, mtumwa ambaye amefanya kitaba bainahu wa baina sayyidihi, kati yake yeye na bwana yake. Bwana yake kwa maana ni mtumwa, yuko chini ya fulani. Kisheria inaruhusiwa yule mtumwa kufanya makubaliano na yule bosi wake kusema, naomba nikulipe nujuman kidogo kidogo, nikimaliza mimi niwe huru. Wakakubaliana, na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba mtumwa akifanya mukataba na sayidihi ahalaliki mpaka alipe bila kubakiza kitu. Hadha rajul ishtaka ila Ali ibn Abi Talib, akashtakia kwa sahabiyu jalil Ali ibn Abi Talib, kwambia nimeshindwa, nimeandikisha lakini nimeshindwa kulipa ya Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib akasema, afala uallimuka kalimatin allamanihinna au allamanihunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hutaki nikufundishe maneno ambayo amenifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ali ibn Abi Talib akamfundisha maneno ambayo ndio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ameisahihisha Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wa qala hadithun hasanun gharib, wa sahahahu Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullah, illa anna al-Allama Ahmad ibn Shakir qala isnaduhu dhaif. Ahmad Shakir akasema hii ni dhaif, dhaif fil isnad, lakini hadith ala daraja hasanun gharib, wa inda ba'd ulama hadithun hasan. Ali ibn Abi Talib akamwambia yule bwana, sema maneno haya, Allahumma akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ulama wanasema hii hadithi na hadithi nyingine, hii ni miongoni mwa hadithi ambayo nzito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mtu ambaye anataka kulipa deni na deni lile limekuwa gumu kwake yeye kulipa, limemkalia pabaya, lakini istafsirike hadithi hii na maneno haya ikawa ni mfumo wa kigangaganga. La, ni mfumo huo wa kichamungu, kwa maana uwe unaamini maneno haya huku Sababu ya kutafuta riziki, Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uweze kulipa deni la watu. Mwambie ya Rabb, Allahumma kfini bihalalika an haramika, Allah nitosheleze mimi na halali yako, nitoshelezeke kabisa na halali yako, an haramik, kuliko kuingia katika makatazo uliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana huyu hataki kupata nafasi ya kupata mali kwa njia ya haramu, anataka atoshelezeke na halali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyoishi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia, sema tena, wa aghnini ya Rabb, nipe mimi, nipe utajiri ya Rabb, bifadlika, kwa fadhila zako, amman siwaka, kuliko niende nikaombe, niende nikatafute kwa asiyokuwa wewe ya Rabb. Wanachuoni wanasema hadithi hii aliambiwa huyu bwana, walau kana mithlu jabali Sabir. Riwaya zipo Sir au Sabir. Sabir jabalun fi Yaman, ni miongoni mwa jabali kubwa katika mji wa Yaman, sehemu moja ambayo inaitwa Taza. Kwa hiyo hata kama deni lako litakuwa na ukubwa wa hilo jabali, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia na utalipa deni hilo. Waghnini bifadlika amman siwak, amman siwak. Kana salaf, walikuwepo waliotangulia, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaogopa sana kufanya kitu tegemezi. Enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinadondoka kitu na anamuona mtu yuko hapa, hasemi na wilniha, nipe kitu hicho, hasemi, anaenda mwenyewe, sababu anaona kwamba hii ni izza wa karama, hii kwangu mimi ni nguvu na ni karama. Na ndivyo walivyokuwa salafu, walikuwa sio watu wa kujilegeza legeza, kwa maana kuona kwamba kila kitu waagiza agiza, leta hiki, leta hiki. Subhanallah, wewe kitu kiko pale unashindwa kunyanyuka, chukulia basi ni katika aina ya mazoezi. Lakini vipi walivyokuwa masahaba? Hatusemi ni haramu, lakini ndivyo walivyoishi masahaba, kuogopea kitu tegemezi tegemezi. Unaweza ukazoea alafu ukapata shida wewe. Jitahidi, fanya kila kitu mwenyewe. Umeona pachafu msikitini, pachafu, kabla kwanza ya kumpokea mtu fanya mwenyewe, alafu baadaye ndio mwambie bwana pachafu. Wewe unaona uchafu msikitini alafu unasubiri nini? Yaani unasubiri mpaka yeye aje huyo afanye? La, sio kiongozi bora wa namna hii. Kiongozi bora ni kuhakikisha ya kuwa unatekeleza wewe. Masahaba ndivyo walikuwa wakiishi, hawasemi na wilniha, nipe hicho, la, kimidondoka wanaokota kile pale, wanaenda kuchukua hichi hapa, anasafisha hapa bana. Na wengine mayatakallamuna, hawaongei kufanya lawama kwamba wewe kuna nini, kwa nini umefanya hivi? La, wallah, hawafanyi hivyo. Wakfini bifadlik waghnini bifadlik amma siwak. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni miongoni mwa sababu za kupata mali nyingi, na hii isiwe khayalia, watu wasione kama hapa tunaongea kama story fulani tu, tunajifurahisha kama sinema au mazingambo fulani kwamba hivi inawezekana, hivi inawezekana. Shekh, kana Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di as-Sa'di rahimahullah hinama kanu yuriduna talaba al-istisqa kana yusallih buyuta wa ya'khudhu al-midalla ala darajati al-yaqin.
Sheikhuna Al-Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di Saadi rahimahullah alikuwa ikifikia muda ya kuwa sasa tuna jadbul ma, maji yamekuwa tabu, tunahitajika twende tukaombe mvua, tusali salatul istisqa. Sheikhuna Al-Allama Sheikh Abdurrahman alikuwa anaenda kwenye nyumba yake, anaangalia wapi pametoboka, anaziba, wapi pamekaa vibaya, anaziba, anaziba ili pasivuje, si ndio? Asubuhi yake wanaondoka kwenda kuomba mvua, yaakhudhu almidhalla, anachukua mwavuli kwa fikra za haraka. Huyu anakusudia nini? Na anakusudia nini? Anamtegemea Allah kwamba mvua itanyesha tu. Sawa, mvua itanyesha tu. Na kweli ilikuwa wakienda kuomba mvua inanyesha. Leo tunaweza tukaongea hivi hizi dua za kulipa madeni, kuunganisha udugu, kutawakal, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, dua tunaweza, lakini naweza nikangoja sana. La, nakuja nini sasa? Subiri thuluthul akhir, usiku wa mwisho wa usiku, subiri. Yanzilu rabbuka ila samai dunya, anateremka Mola wako kuja katika mbingu ya dunia, anauliza nani nani anataka mimi nimpe? Nani? Wewe unasubiri nini sasa? Lakini iwe ala yaqin, iwe kwa yaqin, na umwamini Allah na umtegemee Allah na umche Allah na uamini kwamba yeye anaweza, na kweli anaweza. Mbona time nyingine ukiumwa taljau ilaihi, unaelekea kwake. Allah anaweza. Sisi tutue sawa katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tuliyosema yawe yenye manfaa na tuyashike, na yale ya haki basi yafuatwe, na yale ya batili min ash-shaytan. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم يا ذا العفو والإكرام. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah, tudumishie utulivu uliokuwepo. Allah, jalia kheri yote katika nchi ya Tanzania. Allah, walinde Waislamu wote ulimwenguni. Allah, linusuru taifa la Tanzania. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.